Mimi kwa niaba ya serikali ninataka kuhakikisha sasa kwamba unaenda kupewa PF3, unakwenda hospitali uweze kupata matibabu, alafu taratibu zingine zote za kisheria zitaendelea kama kawaida, kwa sababu wewe hujakimbia, upo wewe endelea na hizo, tibu afya yako, mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hilo mimi ndo naweza kulisema kwa upande wa yeye mhusika. Kwa upande wa tukio zima, naomba niseme kwa niaba ya kina mama, jamani, huku duniani sisi tunaishi ni watu wawili tu, ni wanawake na wanaume. Tabia zetu zinatofautiana sana. Kama mama, unafikiri kwamba mume wako labda ni mtembezi, tafuta njia ya kuelewana naye. Usifikiri kila mwanamke anayeongea naye ni mpenzi wake. Yaani kazi zetu, maana ya kusema kwamba sisi ni wawili tu, maana yake hata biashara zinategemeana wanawake na wanaume. Hata kwenye kazi za kitaaluma tunategemeana ni wanaume na wanawake. Maisha ya kawaida ni wanaume na wanawake. Hakuna mahali utaenda useme hapa ni wanaume tu, hapa ni wanawake tu. Na hakuna, sio kweli kwamba kila mwanaume ninayeongea naye basi nina mahusiano naye. Kila mwanamke unaye ambaye mwanaume anaongea naye ana mahusiano naye. Tunajidhalilisha bila sababu. Kwa hiyo huyo mama pia nasikia ni mwalimu, nadhani angeweza kutumia tu taratibu, afadhali mara 10 angeenda kumshtaki. Yaani amchukue kabisa ampeleke polisi, huyu nimemkamata na mume wangu. Alafu apate ushahidi. Lakini kwanza kupiga tu, unapiga mtu mradi tu umemkuta na mume wako. Sasa ni huyo mmoja, kumbe hawako boma basi hao wengine. Mbona hajakamata hao wengine? Kwa naomba sana kama mama pia, kwa niaba ya kina mama wenzangu, tujifunze kuishi na akina baba. Kama baba sio mwaminifu nyumbani, haina maana pia kwamba anafuata kila mwanamke. Anaweza kuwa tu sio mwaminifu na kina mama fulani, lakini sio wote. Na kama mama huna imani na mume wako, jaribu kutafuta amani ya maisha yako. Usitegemee kwamba nikimpiga fulani, sasa ukimpiga mtu mwingine unapata nini? Na kumpiga mwanamke mwingine ni kama kujipiga mwenyewe, ni kujidhalilisha mwenyewe. Kina mama tunapambana, tunasema oh, tupewe uongozi, oh, tufanye nini? Lakini kwenye uongozi huko sisi tunachanganyika vizuri sana. Unaona makamanda wangu wote hawa wanaume. Sasa ukinikuta naye mahali naongea naye masuala yoyote yale, useme na huyu mpenzi wake na yule mpenzi wake, sasa wewe utakuwa kitu gani? Sio ubinadamu huo. Binadamu tuna utaratibu wa kuishi. Maisha ya mume na mke ni nyumbani, jinsi tunavyopanga mambo yetu kabla hatujatoka nje. Tukitoka nje kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna punda, kuna wanaume, kuna wanawake. Wote unakutana nao. Si tabia njema kumhisi kila mtu vibaya. Niache kusema tu mengine, lakini haya mambo pia tunajua yapo. Hata angekuwa mpenzi wake, si ni mpenzi wake, yeye kachagua. Wewe ni mke wake, huiti mpenzi wake. Mke ni mke, yuko nyumbani. Mpenzi ni mpenzi tu, na tunao wengi. Asiye naye hapa mmoja aseme. Kila mtu ana mpenzi wake, si ndio? Kwa hiyo nini kugombania mapenzi? Yani unajua ni kama vile wewe sasa una mapenzi. Yaani mwache, si atarudi nyumbani. Tabia za wanaume ni tofauti na tabia za wanawake kwenye mahusiano ya kijamii. Akina mama tujifunze. Wakristo sisi Biblia inasema wanaume ndio wanaambiwa jifunzeni kuishi na wanawake, lakini ukweli wa maisha akina mama wajifunze kuishi na kina baba. Mwanaume wakati mwingine ni kama mtu mzima, wakati mwingine ni kama mtoto mdogo, huwezi elewa. Lakini wewe msubirie, akirudi nyumbani uko naye inatosha. Akitoka mwache aende. La sivyo utapigana na kila mtu. Sasa hii kwa kweli ilete heshima. Na sisi tunaposema tunatafuta uongozi, kule tunakutana na wanaume tu mchanganyiko. Baadaye ukija kwenye siasa huko wanawake wanasema watu hatuwezi kushindana na wanaume. Mtashindanaje? Mnapigana kwa ajili yao. Hamwezi kushinda. Kwa lazima wanawake wajifunze kujisimamia. Na mkimkuta mume wako na mtu tena, saa nyingine furahi kwamba labda anamuongezea maarifa, labda anamuongezea vitu vingine, angalia hii kumbe ilikuwa ni biashara. Hata mimi nilipoona ile clip niliamini kwamba kumbe huyu mama ni mpenzi wa huyu, lakini tu mke kamkuta. Kumbe ni kitu tofauti kabisa. Yaani hata wangependana wapendane tu, kwani kupendana dhambi?
Kama alivyokupenda wewe anampenda na yule. Na wanawake wao wanafikiri tofauti kwenye mapenzi. Wanaume hawampendi mtu mzima hivi. Anapenda kipande. Mwingine anapenda macho, mwingine anapenda masikio, mwingine anapenda sijui kitu gani. Mwanamke anafikiri yote, hamna. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kina mama tunafanya. Kufikiri kwamba mtu mmoja akikwambia anakupenda anakupenda yote yote, hamna. Yeye anapenda hicho anachokijua. Na mwenzako anampenda kile kingine. Na mwingine anampenda kile kingine. Sasa mpaka aunganishe hivyo vipande vyote, wewe fikiria na wangapi. Kwa hiyo sio huyu tu, utapigana na huyu, utapigana na yule na yule na yule, unapigana na vipande. Chaneni na hiyo kitu kabisa. Ni lazima tusimame kama watu kamili. Mungu amempa mwanamke uwezo mkubwa sana. Pamoja na vipande vyake hivyo anavimudu vyote. Yeye mwanamke anavimudu vyote. Yeye mwanaume hahitaji vyote. Huyu mama mimi namhurumia sana. Na mama mwingine yeyote anayepiga mwanamke mwingine eti kwa sababu mume wake sijui anaongea naye, anapiga simu au vitu gani, mwachie. Taishi kwa amani sana. Tumpe pole sana huyu dada, lakini pia tumpe pole sana yule mama kwa sababu hajitambui kabisa. Na kwenye picha anaonekana kama ni mtu mzima, atafutwe apatikane. Tutaongea tu na kuyamaliza, na sio lazima yaende vile polisi wanataka. Polisi tuachie wafanye kazi yao ya kijinai wakimaliza. Lakini kwa kweli hili ni swala la kimaadili, la kijamii. Inaelekea hili jambo linaendelea. Yaani tunakuwa watu wazima tu miaka na mili. Lakini umeishi na mwanaume mpaka miaka 5 hujamjua tu. Hata ukiishi naye miezi 6 tu unajua huyu ananipenda kwa sababu napika vizuri. Ananipenda kwa sababu nampa hela. Ananipenda simtegemei. Anapenda mwili wangu. Anapenda kifulani. Na kwa mwingine anapenda kingine.
Mara baada ya kuona video clip ile katika mitandao ya kijamii, tulianza hatua za uchunguzi na mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi huo, lakini kwa bahati mbaya sana victim alifika kituo cha polisi Majengo akapewa PF3, lakini hakurudi tena kwa ajili ya kuandika statement na hatua nyingine za kiuchunguzi. Kwa hiyo kupitia forum hii tumeweza kumuona huyu muhanga, tutapata maelezo yake na then tutaendelea na hatua nyingine za kiuchunguzi. Lakini jambo kubwa ambalo sisi jeshi la polisi tunataka kusisitiza ni tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi. Hata kama amemfumania, haikuwa sahihi sana kwa yeye kujichukulia hatua hizo ambazo alipaswa kuzichukua. Kwanza, ugoni kwa sheria za Tanzania bara si kosa la jinai, ingawa linaweza likazalisha jinai kama ambavyo imetokea hapa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba haki inakuwa facilitated. Nitoe rai tu kwa Mwalimu Agnes Mushi, tumesha baini kwamba yeye ni mwalimu wa Northern Ireland pamoja na mume wake Vincent. Kukimbia kimbia hakutawasaidia. Ni vema wajisalimishe kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, vinginevyo tutawatafuta na tutawakamata mahala popote pale. Kitendo cha wao kuzima simu au kukimbia kimbia hakitawasaidia. Ni vema wafike kituo cha polisi ili wakabiliane na tuhuma ambayo inawakabili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.